Wanakwenda kuzungumza nao. Ni aje mzee?
Bana fresh.
Uko poa kabisa?
Niko safi kabisa.
Bana, nataka uniambie kwanza, hamasa zimefanyika kutoka kule juu mpaka huku tumekuja chini. Mnajisikiaje kwanza kama wana Simba mmevalia uzi kutoka maeneo yote ya Dar es Salaam na leo ndio siku ya uzinduzi wa hamasa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, haya mambo yote yanafanyika kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu, lakini pia majambo haya yanafanyika kwa sababu nchi ya Tanzania tuna amani ya kutosha. Hii ijawahi kutokea katika wilaya ya Vingunguti, ndiyo mara ya kwanza, na hajawahi kutokea msemaji yoyote wa Simba kuja katika kata ya Vingunguti. Hii ni mara ya kwanza kutokea katika kata ya Vingunguti, haijawahi kutokea. Huu ndio ujio wa kwanza wa Ahmed Ally, lakini kinachotufurahisha sisi mashabiki wa Simba ambao tumekuwa ni mashabiki bora kabisa, hamasa imekuwa ni tosha. Lakini lengo la hamasa ni nini? Lengo la hamasa ni kuelekea katika mchezo wetu baina ya Simba na ASEC Mimosas. Kanuni yetu sisi ni moja mashabiki wa ASEC Mimosas.
Simba na nani?
ASEC Mimosas. Furaha imenizidi blaza, na huu ndio binadamu na ulimi hauna mfupa, nisameni sana. Hii ni bonge la furaha ambayo mimi kwangu haijawahi kutokea, kwa sababu Vingunguti hatuwahi kupata hamasa kama hii, hatujawahi kupata uongozi wa juu wa Simba kuja kutembea mashabiki wa Simba katika kata yetu ya Vingunguti. Tunajisikia furaha ya kutosha, na mimi nawaahidi viongozi wa Simba kesho wategemee makubwa kutoka katika kata yetu sisi ya Vingunguti ambayo ina muunganiko zaidi ya matawi 7. Huu unaoona huu ni muunganiko wa matawi 7. Tumejipanga vizuri. ASEC Mimosas anakwenda kufa sio chini ya goli 5. Nisipomfunga goli 5 mimi nikanyolewe ndevu zangu mimi kesho.
Uliahidi hivyo hivyo katika mchezo uliopita mambo yakawa kombo. Vipi mashabiki wenzako walikuonea huruma au?
Mimi mambo yangu yakuwa kombo. Hiyo ilikuwa ni bonge la mechi haijawahi kutokea kote duniani. Rais Infantino, rais wa mpira duniani, rais wa FIFA anamwambia try again, nimevutiwa sana mpira huu. Simba akatolewa kwa kanuni, sio kwa kufungwa. Simba akatolewa kwa kanuni za mpira, sio kwa kufungwa kwa magoli. Simba ndiye imekuwa timu bora kabisa katika mashindano haya, japo sisi tumetolewa kwa kanuni. Ulikuwa ni bonge la mpira mmoja ambao hujawahi kutokea. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mechi kubwa sana, lakini sijawahi kushuhudia mechi kama ile baina ya Simba Al Ahly. Ni mechi ambayo ilivutia wengi, lakini ni mechi ambayo kwetu sisi mashabiki wa Simba hatuwadai wachezaji wetu chochote, kwa sababu walijitahidi yani kwa njia yoyote ile, lakini Simba ikaenda kutolewa kwa kanuni. Tunajipanga sasa katika mashindano haya ya CAF Champion, na huu umekuwa ni mwendelezo wetu sisi Simba kufanya mazuri, lakini tumekuwa na kanuni ya kuishia robo finali. Msimu huu mashabiki wa Simba wapige kifuani. Sisi lengo letu sio kuishia robo finali tu. Lengo letu sisi mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba ni kwenda kufika nusu finali, ndio lengo letu.
Mwitikio wa wana Simba wenzako na uonaje katika maeneo yote ambayo tumepita kuanzia mwanzo hadi hapa?
Blaza, nimekwambia ijawahi kutokea katika kata ya Vingunguti, ndiyo mara yake ya kwanza, na uitikio huu unaoona ni uitikio bora kabisa, kwa sababu ni mashabiki bora. Lakini lengo ni nini? Lengo kubwa ni kuelekea kwenye mchezo wetu wa tarehe 25 Jumamosi, ni kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa kuanzia saa 10, na kuahidi kuanzia saa 5 uwanja ule ushajaa kwa Benjamin William Mkapa.
Nikushukuru sana mtazamaji wa Simba Fans TV, tunaendelea kuzungumza na mashabiki hapa katika maeneo ya Vingunguti jijini Dar es Salaam. Mambo vipi?
Bana, safi kabisa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Ali Hussein Kitogota, ni Simba Fans.
Kutoka tawi gani?
Kutoka tawi la Simba Fans.
Sehemu gani?
Vingunguti. Tunapotoka hapa ndo tunapoelekea, utaenda kuliona.
Au sio?
Yes.
Umejiandaje kwanza kuelekea mchezo wa tarehe 25 kama shabiki?
Kwanza nashukuru sana kufikia hatua hii, niombe Mungu, nimshukuru Mungu. Tarehe ifike nende nikamnyoe.
ASEC Mimosas.
ASEC Mimosas, yes.
Takriban matawi 7 kutoka katika kata ya Vingunguti. Mmejiandaa kuondoka na magari kama mangapi kuelekea katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi?
Kwa mimi tawi langu mimi ndo mweka hazina wa tawi hilo.
Ndo mtu wa?
Mimi ndo mweka fedha yani. Kwanza nashukuru Mungu mpaka sasa nina tiketi nyingi sana.
Kama ngapi hivi?
Nina tiketi 75.
75.
75. Opposite pale natakiwa niondoke na gari mbili. Gari mbili. Tawi langu peke yangu gari mbili.
Ndio.
Yes, gari mbili.
Ukiangalia matawi yenu hapa katika kata ya Vingunguti mnaweza mkaondoka na gari ngapi?
Kama mechi tuliofungwa 5, tumeondoka na gari 8.
Gari 8.
Gari 8. Yes.
Hamasa ipoje sasa kuelekea mchezo huu dhidi ya ASEC?
Namshukuru Mungu, hamasa ni kubwa kama unavyoona. Matawi 7 lakini angalia tumeondoka na kijiji. Matawi 7 tu lakini tumeondoka kijiji. Namshukuru Mungu.
Huo mchezo unautazamaje? ASEC sio timu ya kwanza, sio mara ya kwanza mnakutana naye. Mshamfunga hapa, lakini ASEC ndio timu ambayo mlipata bao bora la msimu ikipigwa na Pape Ousmane Sakho. Mnaonaje mchezo kuelekea siku ya Jumamosi?
Naliona bao bora lingine na kutokea tarehe 25.
5 Jumamosi kwa ASEC Mimosas. Goli bora tena Afrika. Inaenda kutokea tena ASEC Mimosas Jumamosi.
Kama goli ngapi hivi?
Anakula mbili tu ule.
Mbili zinamtosha.
Mbili zinamtosha, anakula mbili tu.
Bana, mtazamaji wa Simba Fans TV, hao unawaona pembeni hapa wote ni mashabiki wa klabu ya Simba na nataka nizungumze nao. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Mbona umenywea mzee?
Sijanywea mzee, nimetulia.
Unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Stefan Kisambare maarufu Zinge.
Unatokea tawi gani Zinge?
Natoka Simba Fans Wekundu wa Vingunguti, ni katibu msaidizi.
Katibu msaidizi.
Ndio.
Niambie kwanza maandalizi yenu kama wekundu wa Vingunguti yapoje?
Maandalizi yetu sisi ni mazuri na maandalizi yetu sisi sio hamasa tu. Kwa Simba Fans Wekundu wa Vingunguti kila mechi sisi tuna maandalizi mazuri na huwa tunahudhuria taifa. Huwa tunatoa support ya kutosha sana. Na huwa tunaondoka na mashabiki wetu wengi na gari zetu zinakuwa sio moja mara nyingi. Ndio.
Mmejipangaje hasa kuhakikisha mnaisapoti timu yenu kwa dakika ya kwanza hadi dakika ya 90 katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas?
Sisi support yetu kubwa mashabiki ni kujaa uwanjani na sisi ndio wachezaji wa 12 uwanjani. Kwa hiyo tukijaa pale kwa wingi mashabiki, maana yake tutakwenda kuisaidia timu yetu kupata matokeo.
Ni kitu gani ambacho pengine umekipenda katika hamasa siku ya leo katika kata ya Vingunguti?
Hamasa ya leo kwa kweli imenipa kitu tofauti kidogo kwa sababu ni kitu ambacho ni kigeni toka Simba inafanya vizuri kwa miaka kadhaa hapa nyuma. Haijawahi kutokea toka ikiongozwa na msemaji mwingine aliyepita na mpaka huyu sasa Ahmed Ally. Kwa sasa imekuwa tofauti. Kwa mfano Vingunguti wametembelea matawi 7, hili ni la 6. Tunakwenda la 7 ambalo ndo Simba Fans Wekundu wa Vingunguti. Kwa hiyo maana yake kuna utofauti mkubwa na mwitikio ni mkubwa na tumeona imeleta hamasa kubwa kwa watu wa mitaani ambao wengine ni wazito kuinuka, nadhani pia watainuka zaidi. Kama bila hamasa tunaenda na gari 8 Vingunguti, maana yake sasa tunakwenda na zaidi ya gari 10.
Mmejiandaa kuondoka na zaidi ya gari 10.
Zaidi ya gari 10 tutaondoka nazo.
Pengine unaona ngapi ngapi mchezo wa siku ya Jumamosi?
ASEC Mimosas naiona Simba anashinda goli 3.
Goli 3.
Simba atapata 3.
Nikushukuru sana mzee.
Asante sana pamoja.
Mambo vipi?
Fresh bro, inakuwa Niko poa kabisa.
Uko poa kabisa? Angalia kamera, unaitwa nani?
Bwana, kwa majina naitwa Ija Yahya Kasumni au Baba Rostam Mnyama.
Baba Rostam, unatokea kitaa gani?
Bwana, mimi natoka Vingunguti kwa Pelapela, tawi la Simba Fans kule.
Tawi la Simba Fans.
Yeah.
Unapokeaje kwanza ugeni huu kutoka makao makuu ya Simba?
Blaza, huu ni ugeni mkubwa sana ambao umetokea katika kata ya Vingunguti katika eneo letu. Kwa kweli nimefurahi, nimefarijika na ni ugeni ambao unavutia, unatia hamasa na tunaomba Mungu uendelee kwa msemaji wetu, anazidi kututia morali katika hali ambazo zinaendelea kila siku. Simba ni timu kubwa barani Afrika, Simba ni kubwa Tanzania na Simba ndio inafanya ubora wa ligi kuu Tanzania bara upatikane katika hali ya juu sana. Ukizingatia hapa katikati kuna rumors nyingi zinatokea kuhusu mchezo ulioisha wa Yanga. Unajua ukichagua mchezo wa mpira basi ujue uchague na matokeo ya mpira. Unaposema mimi ni shabiki wa mpira na ushabiki na maana yake una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusuruhu, si ndio? Kwa hiyo sasa tukubali tukio la kwanza, kwa sababu leo wapo katika hali ya kufurahi, kwa sababu hawajawahi kufurahi miaka mingi, na sisi ndio timu ambao bora barani Afrika. Kwanza cha kujishukuru sisi wana Simba, tumetoa goli bora barani Afrika, tumepata ushabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo mimi sijaona kitu ambacho eti shabiki wa Simba akae nyuma. Tunatakiwa tukae mbele ili tuhamasishane, twende katika mchezo wa CAF Champions League wa ligi ya mabingwa dhidi ya ASEC Mimosas. Na ASEC sio timu ngeni kwetu sisi. Tushacheza nao katika Simba Day tukawaumiza. Ilikuwa Champions League shirikisho tukawafunga. Kwa hiyo mimi sioni jambo ambalo litabadilika kwetu sisi dhidi ya ASEC Mimosas. Nina timu nzuri na waomba Mwenyezi Mungu katika timu yangu viongozi wangu wawe na hamasa nje na ndani, na wachezaji wangu waamke na 75% mpaka 80%. ASEC anakufa uwanja wa Benjamin Mkapa.
Asilimia takribani 80 ASEC anakufa uwanjani, ndio maneno ya shabiki wa klabu ya Simba. Sogea hapa mzee baba ambaye umevalia uzi kutoka kwa Sunderland the only one. Mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa?
Uko fresh?
Unaumwa?
Hapana.
Bwana umepoa.
Niko bie.
Acha masiara.
Yaani amsha nimeanza toka saa 10.
Toka saa 10 alfajiri?
Yeah.
Zilianzia wapi hizo?
Zilianzia wekundu wa Msimbazi.
Kariakoo?
Yeah.
Nataka uniambie kwanza, ugeni huu hapa unamaanisha nini katika maeneo yenu ya kata ya Vingunguti?
Ugeni huu yani kwanza unanifurahisha sana kwa sababu unatupa hamasa sisi mashabiki. Viongozi wanavyotutembelea hivi, hata sisi mashabiki tunapata amsha amsha.
Na wanapotuamsha hivi, sisi ndo tunapata kwenda kuwaamsha wachezaji kama wachezaji wanapokuwa uwanjani.
Siku chache zijazo haitakuwa lazima tena kupita kwenye matawi, itakuwa wanasimba mwenyewe afahamu wajibu wake na kuja uwanjani.
Kwa hiyo mimi kwa ugeni huu mimi umenifurahisha sana sana sana.
Kwenye matawi tutakuwa tunakuja tu kuja kushangilia, kuja kuonana na kuja
Neno lako pengine kwa mashabiki wenzako kuhakikisha mnaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Neno langu kabisa la kusisitiza kwamba tuendeleze, tuwe na mwendelezo ule ule.
kujuana, sio tena kuja kuhamasishana. Kwa hiyo wanasimba, tayari tumetengeneza utamaduni, na utamaduni huu tunao wajibu wa kuulinda na kuuendeleza.
Tusipoe, tusirudi nyuma wala tusikate tamaa. Tuujaze uwanja kama ilivyo tamaduni yetu.
Nikushukuru sana mzee.
Kila mechi ambayo tunacheza
Asante sana.
Mambo vipi?
ni wajibu
Poa vipi?
Uko poa kabisa?
wetu kwenda
Niko poa baba.
Angalia kamera, unaitwa nani?
uwanjani bila kuangalia mechi kubwa, bila
Mimi naitwa Charles Nasoni.
Charles, unatoka sehemu gani mzee?
Natoka Vingunguti, tawi la Vingunguti fansi, lakini nafurahia sana leo kwa ushabiki huu tuliokuja Ahmed Ally kuja kututembelea matawi yetu.
kuangalia mechi ndogo, ili mradi mnyama anacheza, basi ni jukumu letu kama mashabiki kwenda uwanjani. Kwa hivi leo nimekuja
Tuna furaha kubwa sana. Angalau tulipoteza ule mchezo, lakini sisi bado tuko tayari kivyo vyote.
kualika kwenye mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya
ASEC atakuja kufa goli hizi, yani
5.
ASEC Mimosas.
5 bila live.
Tunataka kwenda
Tiketi umekata?
Tiketi
kuudhihirishia umma ya kwamba
Iko wapi?
tumeshakata kaka.
sisi ni mashabiki bora.
Hey, baba sisi sio tunaogopa baba.
Tumepata matokeo mabaya katika mechi mbili zilizopita, tumeshayakubali
Hii hapa tiketi yenyewe. Ngoja nikuonyeshe hii hapa.
Umeshachanja mzee?
Baba nimeshachanja.
yameshapita. Sasa tunaangalia zaidi yajayo mbele yetu, na lijalo mbele yetu ni ASEC, na mbele yetu ni ligi ya mabingwa Afrika.
Pengine mkiwa kama mashabiki bora barani Afrika, mmetoka kupokea tuzo juzi tu na mnakwenda katika mchezo wa kimataifa. Imani yenu ipoje kwa kikosi chenu? Imani yenu ipoje kwa viongozi wenu?
Tuna jukumu kubwa la kwenda kuizindua alama tatu mbele ya ASEC Mimosa.
Yaani imani sasa hivi naona kidogo tulivyokuwa tumechanganyikiwa kipindi tulivyofungwa na Yanga. Akili zetu ziliumba kidogo, lakini tumekaa tumetafakari tukaona huu ni ujinga kufunga, na sisi tumeshafunga sana magoli mengi ambayo hana. Yaani tumefunga goli 6, tumefunga goli 5, tumefunga goli 4. Kwa hiyo hawezi kutuchanganya kitu chochote. Tukae chini tukatulia tukaangalia tu. Tumeyapoteza sasa hivi tumeganga mengine. Unaona? Tunaangalia mbele tunapokwenda, tunamwangalia ASEC sasa hivi. Hatuangalii yale magoli matatu tumeshafuta. Sasa tunaangalia ASEC. Ndio tunapambana nayo katika kimpambano wetu. Sisi wala hatushangazi, hawatujui kwa sababu yeye ni malimbukeni mpaka sasa wanaandika mabango mara 5 mara 6, sisi tunawaangalia tu. Kwa sababu sasa tutaonyesha kwamba sisi ni nani katika mpira.
Waalike wa Tanzania kuelekea siku ya tarehe 25 mchezo wenu dhidi ya ASEC Mimosas.
Ni sawa kabisa, yani nashukuru sana. Karibuni mashabiki wote, tujae ujaze uwanja tu. Ndio kitu cha kujaza uwanja, tuangalie kabumbu. Najua ngoma naanza kuweka bao la kwanza, la pili na Kibu Dance.
Au sio? Simba bana anamaliza na kusema Simba nguvu moja.
Nguvu moja.
Hawa ni mashabiki ambao wanapatikana maeneo haya ya Vingunguti. Hamasa inaendelea leo uche, na nikwambie hii ni wiki ya kufanya makubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Simba Fans TV. Kama bado sio familia ya Simba Fans TV, ingia pale YouTube, subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya.
Ndugu zanguni wanakorosini, leo mambo sio mengi, na tumekuwa na ziara tangu asubuhi ya kupita katika matawi mbalimbali ya wanasimba.
Instagram ni Simba SC_Fans TV. Dos Santos Amis Junior Mpemba mwenye majina ya Kibrazil.
Tumeanzia kwa Simba, tukaenda Kidarajani, tukaenda
Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera na eka utua mazungumzo hapa. Tunaelekea safari nyingine, tunakwenda kuzungumza na wana Simba.
Kichangachui na sasa tuko.
Kwa heri.